Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wakati huu. Ninapenda nikukaribishe kwenye kipindi chetu na semina yetu ambayo nilikwisha sema tutakuwa na mfululizo wa semina kwa muda wa siku 14, na vita yetu itajikita zaidi katika eneo la vita ya kiroho. Tutajikita katika kufahamu vita ya kiroho. Kwa hiyo katika semina yetu ndani ya hizi siku 14 ambazo Mungu atakuwa ametupa kujifunza kwa neema yake, tutakuwa tumejikita katika kufahamu vita ya kiroho na upana wake. Tutaangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kushinda vita ya kiroho kama watoto wa Mungu, lakini pia tutaangalia kwa kina namna vile ambavyo Mungu yupo kwa ajili yetu ili kutuwezesha kushinda vita ya kiroho. Kwa hiyo leo tumekusudia kurudia kipindi ambacho kilibidi kirushwe jana kwa sababu ya mtandao haukuwa vizuri, basi tukaona ni vema tuweze kuirudia siku ya jana, lakini pia Mungu atatupa neema ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo napenda nikukaribishe tena wakati huu, tutakwenda kuangalia kichwa kinachosema mambo ya kufahamu kuhusu vita ya kiroho. Mambo ya kufahamu kuhusu vita ya kiroho. Mambo ya kufahamu kuhusu vita ya kiroho. Kwa hiyo tutaangalia hapa nini maana ya vita ya kiroho? Fahamu juu ya vita ya kiroho. Tunapozungumzia vita ya kiroho tunazungumzia kitu gani? Jambo la kwanza, kabla ya kuendelea mbele sana, ninapenda nikuelekeze jambo moja ya kwamba kila mtu aliyeokoka hata yule asiyeokoka yuko katika vita ya kiroho. Mtu aliyeokoka hata yule asiyeokoka yupo katika vita ya kiroho, awe anajua au hajui, lakini anakuwa kwenye vita ya kiroho. Kwa hiyo changamoto si kujua au kutokujua. Jambo moja la msingi ambalo unatakiwa kujua ya kwamba wakati wowote uwe umeokoka au hujaokoka, upo kwenye vita ya kiroho. Kwa hiyo tutaangalia kitu kimoja cha msingi sana kuhusu watu wote waliookoka na wasiookoka, kwa sababu vita hii iko katika ulimwengu wa roho. Tutaangalia kwa kina sana, na Mungu atatupa neema ya kujua vitu vingi zaidi. Kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu ya kwamba vita ya kiroho ni vita halisi. Vita ya kiroho ni vita halisi. Kuna wakati unaweza ukafikiri ya kwamba vita ya kiroho ni kitu cha kawaida, lakini nataka nikuelekeze jambo moja la msingi ya kwamba vita ya kiroho ni halisi na vita ya kiroho ipo kwa mtu yoyote aliyeokoka au yule asiyeokoka. Vita ya kiroho ipo na ni vita halisi. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Wakorinto ile sura ya 10 na mstari wa 4, anasema ingawa tunaenenda kwa namna ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba vita ya kiroho iko. Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. It means kuna namna ambayo tunafanya vita, kuna namna ambayo tunapambana vita ya kiroho. Sasa anazungumza pale, anafafanua zaidi ya kwamba vita yetu ni ya namna gani, na ndio hichi kitu ambacho tutajikita ndani ya siku 14 kuweza kufahamu zaidi ya kwamba vita tulionayo ni vita ya namna gani. Kama Biblia inasema ingawa tunaishi katika mwili, maana yake ingawa tunakula na kunywa, ingawa tunafanya maisha ya kawaida, lakini hatufanyi vita kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wazi ya kwamba vita yetu tulionayo sio vita ya kawaida. Vita tulionayo sio vita ya kawaida. Vita tulionayo Biblia inaonyesha ya kwamba ni vita ya rohoni, ni vita ya rohoni. Kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 10 na mstari wa 4 anazungumza, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Okay. Hata silaha anazizungumzia, silaha tulizonazo, anasema si za mwili bali zina uwezo katika Mungu. Sasa okay, tusiende huku mbali sana. Kitu kimoja ambacho nataka tukione hapa kwenye kuanzia mstari wa 3, anasema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo anazungumzia vita, nature of our warfare is not carnal, sio vita ya mwilini. Vita tunayopambana sio vita ya mwilini. Anazungumza vita tunayopambana ni vita ya rohoni. Kwa hiyo Biblia iko very open, iko very open kuhusu vita tulionayo, ni vita ya kiroho, ni vita ya kiroho. Sasa tuangalie kitu kimoja cha msingi. Tunapozungumzia vita ya kiroho tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumza kuhusiana na vita ya kiroho tunazungumzia kitu gani? Kuna watu wakisikia vita ya kiroho kuna picha wanaipata ndani yayo ambayo pengine inakuwa ni ya ajabu sana. Lakini tuangalie, tunapozungumzia vita ya kiroho tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumzia spiritual warfare tunazungumzia kitu gani? Kuna watu nina vita sana, shetani ananipiga vita sana, lakini ukimuuliza anaelewa hiyo vita anayoizungumzia? Haielewi. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kwa kina vita ya kiroho ni kitu gani. Vita ya kiroho, jambo la kwanza nataka tuliangalia hapo, tafsiri ya vita ya kiroho. Jambo la kwanza la kufahamu, vita ya kiroho ni mapambano yaliyopo katika ulimwengu usioonekana kwa macho. Ni mapambano yaliyopo katika ulimwengu usioweza kuonekana kwa macho. Na haya mapambano yaliyopo yasiyoweza kuonekana kwa macho ni katika falme ya nuru na ufalme wa giza, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Lakini pia tunazungumzia ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Tunazungumzia pia watu waendao kwa mwili na watu waendao kwa roho. Tunazungumzia vita kati ya mwili na vita kati ya roho. Kwa hiyo unapozungumzia vita ya kiroho unazungumzia mapambano yasiyoweza kuonekana kwa macho kati ya nuru na giza, kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, kati ya roho na mwili. Kwa hiyo unapozungumzia vita ya kiroho unazungumzia mapambano, na haya mapambano ni kati ya mwili na roho, mapambano kati ya giza na nuru, mapambano kati ya ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. It means katika pande hizi mbili kuna kuwa na wawakilishi katika kila ufalme ambao wanasababisha vita itokee. Maana yake kunakuwa na askari au kunakuwa na jeshi wao. Lakini kitu kingine ambacho nakiona hapa, unapozungumzia vita ya kiroho unazungumzia pambano endelevu kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Pambano endelevu kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kwa hiyo vita ya kiroho sio vita inayoisha leo. Mpaka Yesu atakaporudi ndio tutakuwa tumemaliza vita ya kiroho. Lakini kama unaishi duniani, as long as you breathe, as long as unaishi bado duniani, ujue bado vita ya kiroho inakuhusu. Kama unapumua uko duniani, ujue wazi ya kwamba vita ya kiroho inakuhusu. Kwa hiyo Biblia iko wazi zaidi. Biblia inafunua zaidi kwa kina ya kwamba vita tulionayo sio vita ya namna ya mwili. Wow. Wow. Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu. Sasa ukienda huko tutazungumza zaidi baadaye. Unapozungumza katika Mungu, Biblia inasema Mungu wetu ni roho. Inamaanisha hata silaha ambazo anaziachilia kwa watoto wake sio silaha namna ya mwili, ni silaha zilizo katika roho. Wow. Kwa hiyo vita tulionayo Ni vita kati ya ufalme wa giza usioonekana kwa macho na ufalme wa nuru usioonekana kwa macho pia. Kwa hiyo ni sana kufahamu ya kwamba vita iko, ya kwamba vita iko na vita ni halisi. Lakini jambo la msingi ambalo nataka pia tulione hapa ni kufahamu falme mbili zinazopambana. Hizi falme mbili ambazo zinapambana, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6, Waefeso ile sura ya 6 na mstari ule wa 12. Waefeso ile ya 6 na mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Okay, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo anazungumzia invisible warfare, anazungumzia invisible battle, invisible war. Aha. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba this war is invisible. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, it is not carnal war. That's why unapozungumzia vita ya kiroho, kuna watu ambao wanaenenda katika mwili wanakuwa excluded. Kwa sababu gani wanakuwa excluded? Kwa sababu they are not a part of the army, hawako sehemu ya jeshi. Mtu ambaye hawezi akaenenda katika roho, he cannot understand the spiritual warfare. If you don't walk in the spirit, you cannot understand the spiritual warfare. Kwa hiyo vita ya kiroho ni vita inayofunuliwa kwa wale ambao wanaweza kutembea katika roho. As long as you can walk in the spirit, you can understand these mysteries of spiritual warfare. Kama unaweza kutembea katika roho, ndipo ambapo unaweza ukaelewa vita ya kiroho. Kwa hiyo kama ukiwa hutembei, huenendi katika roho, na ndio maana Biblia inasema enendeni katika roho, walk in the spirit, walk in the spirit. Kwa sababu gani anatutaka tutembee katika roho? Moja ya portion ambayo ni sababu ya kwamba Mungu anataka tutembee katika roho ni kwa sababu hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Hapa anazungumza anasema, kwa maana kushindana kwetu, we don't wrestle against the flesh and the blood. Ukisoma kwa lugha ya Kiingereza anasema hatufanyi mapambano katika mwili, hatufanyi mapambano katika mwili. Anasema maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anazungumza vitu vikubwa zaidi hapa, anasema ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So anazungumza wazi that this warfare that you have is not carnally, it's not physically, ni vita ya rohoni, it is spiritual warfare. Anazungumza hapa, anasema bali ni anasema ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So we are talking about the spiritual warfare, vita ya rohoni, vita isiyoweza kuonekana kwa macho. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba tuna two kingdoms, kuna falme mbili ambazo zinapambana. There are two kingdoms, na kila kingdom ina jeshi lake, na kila ufalme una jeshi lake. Ufalme wa Mungu una jeshi lake, na ufalme wa adui una jeshi lake. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia vita ya kiroho, kuna mtu unaweza ukamwona ni wa kawaida, lakini ni part ya jeshi katika ulimwengu wa roho, aidha ufalme wa Mungu au ufalme wa shetani. Kuna mtu unaweza ukakaa naye nyumbani ukamwona ni wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Inawezekana ni mwanajeshi katika ulimwengu wa roho, aidha katika ulimwengu wa giza au katika ulimwengu wa nuru. Na nikwambie kitu kimoja, tunazungumza hivi, tunasema hauwezi ukaepuka kuwa sehemu ya vita ya kiroho, aidha kuwa mwanajeshi katika ufalme wa nuru au kuwa mwanajeshi katika ufalme wa giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu awe anajua au hajui, anahusishwa moja kwa moja na vita ya kiroho.
Maandiko yako wazi, maandiko yako wazi kwamba kila mtu aliyezaliwa na mwanamke yoyote, aliyezaliwa na mwanamke yoyote yoyote amezaliwa katika vita endelevu. Ukiangalia kwenye Biblia Mwanzo ile sura ya 3 na mstari wa 15, Mungu anazungumza, anasema ninaweka uadui kati ya nyoka na uzao wa mwanamke. Nyoka atakugonga kisigino na wewe mwanamke utamponda kichwa. Kwa hiyo anazungumza kwamba kila mtu atakayezaliwa kwa Eva atakuwa katika vita endelevu na adui shetani. Kwa hiyo iwe anajua au ajui, lakini mtu yoyote ambaye amezaliwa katika uzao wa Adam na Eva ni mtu ambaye yupo katika vita ya kiroho, vita endelevu. Awe anajua au ajui, anasema nitaweka uadui kati yako na uzao, nitaweka uadui kati yako wewe shetani na uzao wa mwanamke. Kazi ya uzao wa mwanamke ni kukuponda wewe kisigino. Sasa tutaangalia, tutazungumzia zaidi baadaye. Tunapozungumzia uzao wa mwanamke tunazungumzia kanisa, yani Yesu Kristo ndani yake. Anakuwa na tabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Lakini unapozungumzia pia uzao unazungumza kwa habari ya watoto wako. Usizungumze tu kwenye pati ya kiroho, lakini kuna pati ya kimwili ambayo tunazungumzia ni uzao wake, uzao wake, uzao uliotoka kwa Adam. Mungu anasema ninaweka uadui, ninaweka uadui, ninaweka uadui. Kuna uadui ambao uko kati ya shetani na mwanadamu. That's why shetani hana rafiki. Kwa nini hana rafiki? Kwa sababu shetani ni mharibifu. Biblia inazungumza kazi ya shetani kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 10 na 10, anasema mwivi haji ila aibe na aharibu. Anasema bali mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo vita ya kiroho inatuonesha ni namna gani tunapambana na ufalme wa giza. Na ndio maana unaona kwenye hii wa Efeso anajaribu kufunua ya kwamba vita mlionayo sio vita juu ya vitu mnavyoviona, sio vita juu ya nature, but the warfare that you have ni vita isiyoweza kuonekana kwa macho. Na anazungumza juu ya falme zilizo madhubuti, anazungumza juu ya mamlaka, anazungumza juu ya wakuu wa giza. It means wow, kuna vitu ambavyo tutavidadavua baadaye na tutaona ni namna gani ambavyo kanisa linahitaji kutembea katika mamlaka yake. Waefeso 3 mstari wa 10 anazungumza, anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunajifunza kitu kimoja kwamba vita tulionayo sio vita ya kawaida, ni vita ambayo kama ukitembea katika mwili waweza ukafa. Hatari ya vita ya kiroho ni kwamba kama usipotembea vizuri you can die, kwa sababu this battle is real. Hii vita ni halisi, vita ambayo ina matokeo kwa wale watu ambao wana engage kwenye spiritual warfare, ambao wanapambana katika vita ya kiroho, wanatambua jambo moja ya kwamba vita ya kiroho ni halisi. Kwa hiyo tutakuja kuangalia baadaye ya kwamba kuna majeshi, yale majeshi ya shetani, kuna majeshi ya ufalme wa Mungu na majeshi ya shetani. Katika hizo pande mbili za majeshi, kila kazi ya jeshi ni kuhakikisha upande mmoja unapata ushindi. Shetani ana watu wake ambao anawatumia kuhakikisha anapata ushindi. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 utaona wazi Biblia inafunua ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, na ile vita ilipokuwa na, kulikuwa na ile vita mbinguni, Biblia inasema shetani na malaika zake wakapigana na yule Mikael. Vita ile ilipokuwa inaendelea, mstari wa 9 anazungumza, anasema waliposhindwa wakatupwa. Mstari wa 9 anazungumza kwamba shetani akatupwa. Kwa hiyo kwenye vita yoyote ya kiroho ni lazima kuwe tunategemea ushindi au kushindwa. Na ndio maana kila kitu ambacho kinakuwa ni manifested kwenye mwili ni ishara ya matokeo ya kiroho. Unapoona kuna vitu vinatokea mwilini, ni vitu ambavyo vinadhihirisha pambano lako la kiroho ambalo ulikuwa nalo.
Kwa hiyo unaweza ukaona wazi ya kwamba vita ulionayo, ya kwamba mapambano ulionayo ni halisi zaidi. Na ndio maana kuna mtu ambaye anaweza akatumia silaha yoyote ya kiroho kukumanipulate maisha yako, kuharibu maisha yako, kudestroy your future, kuharibu future yako, kuharibu kesho yako, na ikawa halisi. Akatamka maneno, yale maneno yakatokea. Ni mtu mwenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, ana nguvu, na akatamka vitu vikatokea. Kwa hiyo unaona, tutaangalia baadaye silaha za vita vyetu zikoje. Moja ya silaha ambayo nimeizungumzia hapa inaitwa maneno. Kwenye vita ya kiroho, ukinyamaza kimya ujue umeshindwa. Vita ya kiroho inakutaka, principle mojawapo inakutaka uwe na uwezo wa kutamka maneno. Unapokuwa na uwezo wa kutamka maneno, una uwezo wa kukomandi mabadiliko, una uwezo wa kukomandi vitu vikatokea. Kwa hiyo Mungu anataka, ameweka ndani yetu, ameweka silaha, na moja ya silaha aliyoiweka ni maneno yako. Unavyokuwa na uwezo wa kutamka, you can build, you can destroy. Mungu ameweka mamlaka kwenye kinywa chako. Kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze hapa ni nini? Ni lazima uwe na uwezo wa kutambua ya kwamba vita ya kiroho ni halisi, na uhalisia wa vita ya kiroho unaonekana pale ambapo matokeo yanaonekana. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kama tunazungumza vita vya kiroho, maanake tunazungumza pia mwanadamu ni raia pacha. Mwanadamu yoyote ni raia pacha, ana uraia wa kiroho na uraia wa kimwili. Ukizungumza kuhusiana na vita vya kiroho, kwa tafsiri rahisi ni kwamba mwanadamu ana uraia pacha, ana uraia wa kiroho na uraia wa kimwili. Tukiangalia kwenye uraia pacha ambao Mungu ameuweka kwa mwanadamu, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 40. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 40. Anasema pia kuna miili ya kimbingu na miili ya kidunia. Kuna miili ya kimbingu na miili ya kidunia. Hii ni tafsiri ya TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema pia kuna miili ya kimbingu na miili ya kidunia, lakini uzuri wa miili ya kimbingu ni aina yake, na uzuri wa miili ya kidunia ni kitu kingine. Kwa hiyo anazungumza ya kwamba kuna difference kati ya mwili huu tunaouona wa nje na ule mwili wa ndani. Kwa hiyo unapozungumza vita ya kiroho unazungumza ni engagement of the inner man in the warfare, ni kuhusishwa kwa mtu wa ndani katika vita ya kiroho. Ni pale ambapo mtu wa ndani anaamshwa kwa ajili ya kupigana vita ya kiroho. Kwa hiyo anapozungumza anasema pia kuna miili ya kimbingu na miili ya kidunia. That means kwa tafsiri rahisi, kuna ule mwili ambao unaonekana na ule mwili usioonekana. Kuna mwili ule ambao unauona kwa macho na ule mwili usiouona kwa macho. Uhalisia wake uko wapi? Uhalisia wake uko wapi? Uhalisia wake uko wapi? Unapozungumza vita ya kiroho, unazungumza vita kati ya invisible man and invisible man, invisible forces and invisible forces, invisible kingdom na invisible kingdom. Unazungumza kati ya ufalme usioonekana na ufalme usioonekana. Unazungumza kati ya vita kati ya mtu asiyeonekana na mtu asiyeonekana. So once you are talking about the spiritual warfare, you are talking about the invisible war, vita isiyoweza kuonekana kwa macho. Kwa hiyo unapozungumzia chochote kuhusiana na vita ya kiroho, ni lazima ujue ni engagement of the inner man in the warfare, ni kuhusika na kuhusishwa kwa mtu wa ndani katika vita ya kiroho, katika mapambano yasiyoonekana. Na nikwambie vita hii ni halisi kuliko kitu chochote. Biblia inazungumza ya kwamba vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vile vitu visivyoonekana. Vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vile vitu vilivyoonekana. Once you see anything, unapoona chochote unachokiona kwa macho, chochote unachoweza kukisikia ni result ya ule ulimwengu usioonekana, ni matokeo ya ule ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo kama you can change result, you can change the game in the spirit. Kama utaweza kubadilisha mchezo katika ulimwengu wa roho, hata matokeo utayaona yanabadilika.
Na Mungu ametupa mbinu rahisi, ametupa Roho Mtakatifu ili tuwe invited in the spirit. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuingiza katika ule ulimwengu usioonekana, ni kututambulisha na kutuexpose katika vitu vya kiroho na silaha za kiroho, ili tuweze kujua ni namna gani ya kushinda katika vita ya kiroho. Kwa hiyo unapozungumza vita vya kiroho, unazungumzia uraia pacha, dual citizenship, physical citizenship ambao tunaona ni kano, ni ule mwili ambao tunauona huko duniani. Tunaishi duniani, tunakula na kunywa, tunaishi katika ulimwengu huu. Huu ni uraia wa duniani, lakini kuna uraia wa ulimwengu usioonekana, ulimwengu usioonekana. Sasa kule kwenye ulimwengu usioonekana kuna wanajeshi waliokufa. Kuna wanajeshi waliokufa. Wanajeshi waliokufa katika ule ulimwengu usioonekana ni wale wasiomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wanajeshi walio hai katika ulimwengu wa roho, ule ulimwengu usioonekana, ni wale ambao wanamwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kubring the resurrection kwenye mtu wa ndani, kuleta uhai kwa yule mtu wa ndani. Kazi ya Yesu Kristo ni kurevive that inner man so as he can engage in the spiritual warfare. Kazi yake ni kumwamsha yule mtu wa ndani ili aweze kuparticipate katika vita ya kiroho. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kuamsha lile jeshi lililokufa, lile jeshi lililolala katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Yesu alikufa ili atuamshe, ili tufanyike jeshi. Kwenye ile nimekwambia kwenye Efeso 3 mstari wa 10 anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kazi ya Yesu Kristo ni kutuamsha na kuachilia mamlaka katika ulimwengu wa roho, ambayo kwa hiyo tuna uwezo wa kushinda vita vya kiroho. Na ndio maana unapoizungumzia hekima ya kimungu ni hekima ishindayo. Hekima ya kimungu ni mamlaka ishindayo. Hekima ya kimungu ni upanga. Hekima ya kimungu ni silaha katika ulimwengu wa roho. Anapozungumzia ili sasa kwa njia ya hekima ya Mungu, anazungumzia ni ule uwezo wa kiroho ambao Mungu anauachia ili tuweze kushinda vita ya kiroho. So unapozungumzia yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani ili afanye kazi ni lazima awe armed, avalishwe silaha za kiroho. Tutaangalia kwa kina baadaye. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikugusie katika ulimwengu wa roho kule kuna kuvaa. Kuna kuvaa. Ule ulimwengu wa roho mtu anaweza akawa uchi. Ule ulimwengu wa roho mtu anaweza akawa amebeba silaha. Ule ulimwengu wa roho mtu anaweza asiwe na silaha. Ule ulimwengu wa roho mtu anaweza akawa tajiri sana. Ule ulimwengu wa roho anaweza akawa maskini sana. Na ndio maana tunaona kwenye Waefeso Mungu anazungumza ya kwamba ametubarikia kwa baraka zote za rohoni. Kwenye ule mstari wa 3, Waefeso 1 mstari wa 3, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. So there are spiritual blessings. There are spiritual blessings. Spiritual blessings. Kwa hiyo kwenye ule ulimwengu wa roho kuna mtu anaweza akawa amebarikiwa sana. Ndio hapa anazungumza ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Ametubariki. He has blessed us. He has blessed us. Ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anaweza akawa tajiri sana, kuna mtu anaweza akawa maskini sana. It is the real world. Ni ulimwengu halisi. Ni ulimwengu halisi. Ni ulimwengu unaoonekana. Ni ulimwengu halisi. Kwa hiyo kazi ya Yesu Kristo ni kutuzaa mara ya pili katika ule ulimwengu wa roho ili sasa tuwe jeshi lililo hai. Kazi ya Yesu Kristo ni kutuzaa mara ya pili kwa neno, kwa damu yake, kwa roho wake, ili sasa tuweze kuparticipate in that spiritual warfare, ili tuweze kushiriki katika ile vita ya rohoni. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Yesu Kristo, kazi ya damu ya Yesu Kristo, kazi ya neno la Kristo ni kutuzaa mara ya pili ili tuweze kuparticipate, ili tuweze engage kwenye ile vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Wow. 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 Makolabashandele bosia. Vita ya kiroho ni halisi. Kuna vitu unaweza kuwa unaviona, unaweza kuwa unaviona kwa mwili vinatokea. Kuna mambo unaona yanatokea. Kuna Kuna stori za maisha yako zinatokea. Stori zote unazoziona ni mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho. When you sleep, when you sleep, when you wake up, unapolala, unapoamka, kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kesho unapoamka unaanza kuyaishi mambo ambayo tayari yamekwisha kufanyika katika ulimwengu wa roho. So wewe ni tokeo ya mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama utakuwa uko hai na una nguvu na una ubabe katika ulimwengu wa roho, ni rahisi kuweza kutawala, ni rahisi kuweza kumiliki. Hebu tuangalie katika maandiko maeneo tofauti tofauti ambapo Biblia inafunua kuhusu vita ya roho. Eneo la kwanza, tuangalie vita vya kiroho namna vilivyofunuliwa kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya katika maeneo tofauti tofauti. Tutaangalia maeneo machache ili tuweze kufahamu ya kwamba vita ya kiroho haijaanza leo. Tutaangalia baadaye pia kwa kina. Vita ya kiroho haijaanza leo. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 2 mpaka wa 5, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari ule wa 2 anatamka, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu anazungumza ni namna gani ambavyo giza lilitawala, ni namna gani ambavyo giza lilimiliki, na anatuonesha picha halisi ya kwamba Roho Mtakatifu ikabidi atulie juu ya vilindi vya uso wa maji. Kwenye ule mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru. Mungu alianza kupambana na giza. God was the first to confront darkness. He was the first to confront darkness. God was the first in the beginning. Kabla ya kitu chochote, Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kulitaharakisha giza. Alikuwa wa kwanza kupambana na giza. Kwenye mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru, ikawa nuru. Sasa we see kitu gani kikatokea ilipotokea nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. So you see, kwenye mind ya Mungu, kwenye akili ya Mungu, kwa mara ya kwanza kabisa tunaona Mungu alipendezwa na nuru toka mwanzo. God was so pleased with the light than darkness. Mungu alipendezwa na nuru na sio giza. Kwenye ule mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. From the beginning, God separated between darkness and light. God separated. Mungu akatenga nuru na giza. Since the beginning, God separated between darkness and light. Kwa hiyo tunaona Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 4 na ule mstari wa 5 anasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Na ndio maana sisi ni wana wa mchana, ni wana wa nuru, ni wana wa nuru. Kwa hiyo tunaona toka mwanzo Mungu aliconfront darkness. Mungu alipambana na giza. Mungu alipambana na giza. Yes. Makoreba sobredia mando robosia. Kwa hiyo unaona since the beginning, tunaona hapo ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini kwenye kitabu hicho hicho cha Mwanzo tunaona maandiko yanaonyesha jambo la pili. Maandiko yanaonyesha uwepo wa vita kati ya uzao wa shetani na uzao wa mwanamke. Jambo la pili ambalo tunaliona, maandiko yanaonyesha uwepo wa vita kati ya shetani na uzao wa mwanamke. The Bible tried to show a warfare between the devil and the children of a woman. Maandiko yanaonyesha kuna vita kati ya shetani na uzao wa mwanamke. Na uzao wa mwanamke tunazungumzia kuhusu kanisa. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 1 mpaka wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Biblia inaonyesha kuhusiana na anguko la mwanadamu, lakini baada ya anguko la mwanadamu tunaona kwenye ule mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Huo uzao utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sikiliza kitu kimoja ambacho tunazungumza hapa. This was the first prophecy about the warfare. Ulikuwa ni unabii wa kwanza ambao unaonesha mwanadamu anaingizwa kwenye vita ya kiroho. Ni unabii wa kwanza ambao unaonesha mwanadamu anaingizwa kwenye vita ya kiroho, kwa sababu hatujaona vita ya kiroho kutoka Mwanzo sura ya kwanza, hatujaona vita ya kiroho. Mwanzo sura ya pili hatujaona vita ya kiroho ya mwanadamu, lakini Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 Mungu anatamka kwa maneno yake ya kwamba kuanzia leo, kuanzia leo naweka uadui, naweka enmity, naweka enmity, naweka uadui kati yako wewe mwanamke na shetani na uzao wa nyoka. Yani uzao wa nyoka ni watoto wa shetani. So from that point ndo pale tunaona sasa kuna njia mbili zinaanza kutengenezwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna watu wanaanza kugeuka na kuwa watu wa upande wa uzao wa shetani na watu wanaofanyika kuwa uzao wa watoto wa Mungu. Na tunaona hili kwenye uzao wa Adamu. Uzao wa Adamu unakuwa na utofauti kidogo. Wanapozaliwa wanazaliwa watu ambao wanaonyesha tawala mbili. Anazaliwa Kaini, anazaliwa na Abel. Kaini anawakilisha ufalme wa giza na Abel anawakilisha ufalme wa nuru. Kwa hiyo tunaona toka mwanzo Mungu akaseparate, Mungu akatenganisha. Anasema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninaweka uadui kati yako mwanamke na joka, lakini sio tu kwenu, lakini na kwa uzao wenu. Uzao wa joka utauponda uzao wako kisigino, na wewe mwanamke utawaponda uzao wako, utamponda joka kichwa. Okay. Kwa hiyo tunaona maandiko yanafunua vita ilipokuwa inaanza, vita ilipokuwa inaanza kuokota. Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17, maandiko yanaonyesha pale ni namna gani yule joka alipoanza kufanya vita na uzao wa mwanamke. Ufunuo 12 mstari wa 17 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke. Who is the woman now? Akamkasirikia yule mwanamke. Alafu alipomkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Now here is talking about the church. Anazungumza kwa habari ya kanisa. Yule joka akaenda kufanya vita na wale wote wazishikao amri. So the enemy is against the church. Vita ambayo Mungu ameiweka alikuwa ameitabiri kwenye Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 17, lakini tunakuja kuona kwenye Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 17 ule unabii wa Mungu unatimia. Biblia inasema yule joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda akafanya vita na uzao wake uliosalia juu ya nchi, yaani kanisa, wale wamwaminio Yesu Kristo, wale wazishikao amri zake. Kumbe tunajifunza jambo hapo. Lile neno alilotamka Mungu, lile neno alilotamka Mungu ndio lilileta vita ya kiroho. Alilolitamka, kuanzia leo ninaweka uadui kati yako wewe na shetani na mwanamke, ninaweka vita, ninaweka uadui kati ya uzao wako wewe mwanamke na shetani, na uzao wa shetani. Kwa hiyo tunaona kuanzia pale, from that point, vita inatokea, vita inaendelea. Lakini jambo la tatu ambalo tunaona maandiko yanaonyesha uwepo wa vita kati ya malaika wa nuru na malaika wa giza. Maandiko inaonyesha uwepo wa vita kati ya malaika wa nuru na malaika waasi. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Maandiko yanaonyesha wazi kuna vita endelevu, vita isiyokoma kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza, malaika waasi na malaika wa nuru. Mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja nao malaika zake, nao hawakushinda. Kwa hiyo Biblia inaonyesha ya kwamba vita ilikuwepo. Unaona vita inaonyeshwa wapi? Vita kati ya malaika wa ovu na malaika wa nuru, vita kati ya malaika walioko upande wa Lusifa, yaani shetani, na malaika walioko upande wa Mungu. Kitu kimoja ambacho nataka ukijue, hakuna vita kati ya Mungu na shetani. Hakuna vita kati ya Mungu na shetani. Shetani sio saizi ya Mungu kupigana vita. Shetani sio saizi ya Mungu kupigana vita, kupigana naye vita. Kuna mtu anaweza akasema, mbona shetani anapigana na Mungu? Shetani sio saizi ya Mungu. Na unaona kwenye vita yote ya kwamba Mungu hajawahi kupigana na shetani, ila shetani anapigana na malaika wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alidelegate mamlaka juu ya Archangel Michael, akatoa mamlaka juu ya malaika mkuu Mikael. Pigana na huyo jamaa, mtupeni huko, mtoeni. Kwa sababu Mungu hawezi akapigana na kiumbe alichokiumba. Huwezi ukasema kiumbe kinapigana na muumba wake. Shetani ni kiumbe na Mungu ni muumbaji, hawawezi wakapigana. Biblia inaonyesha wazi malaika wa nuru wakapigana na malaika waasi, na Biblia inasema shetani hakuweza kushinda kwenye ile vita iliyotokea. Shetani hakuweza kushinda. Eneo la tatu tunaliona vita ipo. Lakini jambo la nne, maandiko yanafunua asili ya Mungu kuwa ni Mungu wa vita tangu asili. Maandiko yanafunua asili ya Mungu, the nature of God, the nature of God, the nature of God. Kuna majina ambayo tunayatumiaga yanayoonyesha kwamba Mungu wetu pia ni ana asili ya vita, ana asili ya upambanaji toka mwanzo. Kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 na ule mstari wa 3, maandiko yanasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba Mungu ni Mungu wa vita, ni Mungu wa mapambano, ni Mungu wa mapambano. Kwa hiyo unaweza ukaona toka mwanzo, since the beginning, our God is the God of warfare. Ni Mungu wa vita, ni Mungu wa mapambano. Mstari wa 3 anasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita. Logobo shaka yande. Na ndio maana nakwambia kuna vitu inawezekana vikawa vinakusumbua, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Mwambie Bwana, Bwana wa vita njoo. Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Mungu tuliye naye ni Bwana wa vita, ni Bwana wa mapambano, ni Mungu wa vita. Kwa hiyo unaona maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu wa vita. Wow, haleluya, haleluya. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakifahamu kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 20, maandiko yako Kumbukumbu la Torati ile sura ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na kuona magari na kuona watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Come on. Aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Unaona, anasema utakapoenda kupigana nao, utakapoona wako wengi kuliko wewe, utakapoona farasi na magari, anasema one thing that you have to do, don't afraid of them, don't fear them, usiwaogope. Anasema kwa sababu mimi Bwana wa vita, alagushate ya bakusa, mimi Bwana wa vita nitakwenda pamoja nawe.
Mstari wa pili, na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizimie, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. So you see, anasema Bwana yeye ndiye atakayeingia vitani. It's not about you. Anaambia wana wa Israeli, this is not your warfare, this is not your challenge. Hii vita mnayoiona sio ya kwenu, kuna Bwana ambaye ataingia kuwapigania. Ndio maana nakuelekeza kitu kimoja, you must have this understanding inside of you that this warfare that I'm going through is not mine, and the battle is of the Lord. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba vita ninayo, pambano nililonalo sio la kwangu, mshika mchezo ni Mungu. Kama Mungu ameshika lungu na kazi gani? Wewe kazi yako kucheza na kuimba. Kama Mungu ameshika lungu kwenye vita yako, hakuna jambo la kukuogopesha. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapokuwa mnaendaga vitani, msiwe mnaogopa. Kama mtakutana na changamoto yoyote, msiwe mnaogopa. Kama mtakutana na vita yoyote, msiwe mnaogopa. Kwa sababu gani? The reason behind, because me Jehovah, the Lord of hosts, I will be with you. Mimi Bwana wa vita, Jehova Sabaoth, nitakuwa pamoja na ninyi. Kuna vita iko mbele yako, kuna mapambano yako mbele yako. Uwe na ufahamu huu ambao ninakudondosha ndani yako ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Bwana wa vita, ni Bwana wa mapambano, ni Bwana wa mapigano. Mungu wetu tangu asili ni Bwana vita, tangu asili ni Bwana wa vita. Kuna vita gani iko mbele yako? Kuna mambo gani ambayo yanakusumbua? Kwenye equation ya vita yako, mwambie Jehova, I put you in my equation in my warfare. I put you in my equation. Wewe hao watu wamekuja, mimi Mungu sitopambana na kupambanisha nao. Sikiliza, Mungu ni Bwana wa vita. Kutoka 15 mstari wa 3, Biblia inasema Bwana wetu tuliye naye ni Bwana wa vita. Haleluya. Kabrohosakata yandele basia makorabasika mandele basia lema kata yandele basia. Kuna kitu nilikuwa ninaangalia kwenye nikaona cha ajabu. Jambo la hebu tuliangalia hili jambo la tano, ni jambo la ajabu sana. Mungu, maandiko yanaonesha kuwa Mungu ndiye mwalimu mkuu wa vita ya kiroho. Jambo la ajabu ya kwamba Mungu ndio mwalimu wa ukorofi, anawafundisha karo basato yandele basia, anatufundisha kupigana vita. Zaburi ya 18 mstari wa 34, Zaburi ya 30 na ya 18 mstari wa 34. Ona maneno ya ajabu, maneno ya ajabu. Anasema ananifundisha. Oh, come on. Tuanzie mstari wa 33. Miguu yangu anaifanya kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Ratoshaka pesa tola. Wow. Oh, makari ya bosekelia karabosete lima kozi ya mandele basia makupalatosi ya mandele bakata ya sabelia kania radoske maripusa makadosi ya mandele basia makoraso taya kabasia laka mande basia. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Anayefundisha nani? Ni Bwana. Bwana anakufundisha mikono yako kupigana vita. You become an expert in the spiritual warfare. Unakuwa ni mtaalam katika vita ya kiroho. You become an experienced soldier in the spiritual warfare. You are that intelligence in waging spiritual war. Unakuwa na utaalamu wa kina wa kuweza kupambana vita ya kiroho. Kama God is your master, if God is your mentor in the spiritual warfare, so God is the one who teach you to fight the battle, to fight the war. Mungu ndiye ambaye anakufundisha kupambana vita ya kiroho. He is the one, he is the one.
Yeye anayefundisha vidole vyangu kupigana vita. He is God, he is God, he is Jehovah. Mungu ndiye anayenifundisha vidole vyangu kupigana vita. The battle is of the Lord. Nanu makuse maru kabasia. Vita ni ya Bwana, vita siyo yako. Ananitrain, ananitrain la kubashento libakata, ananifundisha, ananifundisha, ananifundisha rakosotolomasia, anafundisha vidole vyangu. Anazungumza, anasema baadaye aliponifundisha nikaupinda upinde wa shaba kwa mikono yangu. I become the master. Reso bakato yande basia. Kuna vitu ambavyo unaviona kama ni vigumu, lakini once you engage God in your warfare, kama utamruhusu Bwana kwenye vita yako, nothing will be difficult. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati yetu tumesoma 20 ule mstari wa 4, anawaambia sikiliza, kwa sababu Bwana ataingia vitani kuwapigania. Why? You have to allow him to fight your warfare. Mruhusu apigane vita yako, mruhusu apigane vita yako. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Kuna jambo la ajabu pale. Hela mokosata ya kabosia le makosa taya gabarataya. Zaburi ya 144 na mstari wa kwanza, rimo shakokosa. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Huu Jehova yeye anafanyaje? Ananifundisha mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Napiga karate za kiroho. Kwa hiyo ukiingia katika ulimwengu wa roho, sema ninaona ninapiga karate. Kuna wakati ukichoka kupigana na mikuki, sema leo ninaingia, ninapiga karate, ninang'oa kora shetani, ninang'oa, yani piga piga, vyote unavyovitamka vinakuwa halisi. You have got power in you. Biblia inasema hapa, anazungumza kwenye ile Zaburi tumeisoma ya 18 mstari wa 34, anasema nikaupinda upinde wa shaba. Kwenye Zaburi ya 144 anazungumza hapa, anasema ananifundisha mikono yangu kupigana vita, vidole vyangu kupigana. So unapiga nini kama anakufundisha vidole vyako? Si unapiga karate wewe? Kuna karate za kiroho, kuna karate za kiroho. Kwa hiyo unaona Mungu is a mentor, is a tutor. Yeye ndio ambaye anakumenta. You are a mentee. Wewe ndiye ambaye anakufundisha. Ukiwa darasani mwambie Bwana, hii vita sielewi. Ninaomba Roho Mtakatifu leo, ninaomba unifundishe. Inawezekana kuna vita ambayo unayo na kuna vita unaipitia. Mwambie Bwana, peke yangu najua siwezi. Nimejaribu kila namna ya kanuni na mbinu, nimeshindwa. Lakini leo Bwana ninakuja kwako, wewe uliye Bwana wa vita. Ninaomba Bwana ukanifundishe vidole vyangu kupiga vita. Ninaomba Bwana ukanifundishe leo ni namna gani hii vita niweze kupigana. Ninaona kabisa ya kwamba familia yangu inakwenda mrama. Wewe ndiye Bwana ambaye unaweza ukapigana kwenye vita yangu. Train me today. Train me today so that I can fight this war. Nifundishe Bwana, kwa sababu ukinifundisha nitaweza kupigana. I cannot do it by myself. I cannot wage this war by myself. I need your hand, I need your power, I need your grace, oh God, so that I can win this warfare. And God will come intervene. Mungu atakuja, ataingilia kati vita yako. Kama utamruhusu, utamwambia Bwana, ingilia kati vita yangu, nifundishe vidole vyangu kupigana vita. Oh Bwana, ninakuomba leo nifundishe namna ya kuupinda ule upinde. Bwana ataweza kukufundisha. Jambo unalotakiwa kufanya, tell him, Rabu sema, nifundishe Bwana, nifundishe kupigana vita. Teach me how to fight. Teach me how to fight. Teach me how to fight. Teach me how to fight this war. I cannot fight it by myself. I need you, Jesus, so as I can fight this battle. Teach me ladu kabrosaka leko mandele basia. Maneno yao Bwana nimechoka. Teach me. Meko shate kera sobradia lako mandele basia. Kila feli ambazo nimekutana nazo mwaka jana, teach me how to win. Oh my God. Resote bakazatayaka resetokobosakayande resatola bika dozi kata. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha. Yuko ndani yako, anasema yale mafuta hayo ndani yenu yatawafundisha. Reso kobra dia. Utamsikia Roho Mtakatifu anakwambia anza kutumia kanuni hii, anza kuengage namna hii, anza kupigana namna hii, anza kupambana namna hii. God will begin to teach you. Maseko bahadias Lekamande ligabrahatos mando ribakata yande lebakasia rakobo sande libariadosa mande lebasia. Jambo la sita, maandiko yanaonesha kuna vita kati ya falme. Maandiko yanaonesha kuna vita kati ya falme. Luka ile sura ya 14 na mstari wa 31. Maandiko yanaonesha kuna vita kati ya falme. Luka ile sura ya 14 na mstari wa 31. Ayakabarasato yembako barataya lema soto imakatama. Kuna jeshi linaamka, kuna jeshi linaamka, kuna jeshi linaamka. Luka 14 mstari wa 31. There is an army that is rising up. Mando riba suka paria kato yaba le mando bosia mande lebasia. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Malige mora. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Jambo kubwa ambalo tunaliona hapa, Mungu anazungumza kwa habari ya mapambano yaliyopo kati ya falme, mapambano yaliyopo kati ya falme, na kila ufalme una wakilishi wa askari wa wanajeshi. Kwa hiyo unapozungumza huko katika ufalme wa Mungu, kuna jeshi katika ufalme wa Mungu, jeshi la malaika, jeshi la watakatifu, na akiwepo jemedari mkuu Jehova, akiwepo jemedari mkuu Yesu Kristo. Siwezi kushindwa vita yangu, siwezi kushindwa mapambano yangu. Hauwezi ukashindwa vita yako kama utamwambia Yesu, nipo upande wa washindi. Upande wa Yesu ni upande wa washindi. Ukiwa kwenye ufalme wa Mungu unapambana kutoka winning side, unapambana kutoka kwenye upande wa washindi. Ukiwa upande wa shetani, you are fighting from loser side, unapambana kutoka kwenye upande wa watu walioshindwa. So the work of Jesus is to empower you to demonstrate the victory. Kazi ya Yesu Kristo ni kukutia nguvu kuweza kuufunua ushindi wa upande wa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu tayari tulishashinda. Kazi yetu ni kumanifest that victory. Kazi yetu ni kudhihirisha ule ushindi. Jambo la saba la msingi, jambo la saba la msingi ambalo tutamalizia leo, maandiko yanaonesha uwepo wa silaha za kiroho katika kufanya vita ya rohoni. Maandiko yanaonesha uwepo wa silaha za kiroho katika kufanya vita ya rohoni. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4 anasema, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika, so there are spiritual weapons. Waefeso anazungumzia pia ya kwamba ziko silaha za kiroho, ziko silaha za kiroho. Ile sura ya 6 na ule mstari wa 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, all weapons of God, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Twaeni silaha zote za Mungu, twaeni silaha zote za Mungu, zote za Mungu. Kuna silaha katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho shetani naye ana silaha. Katika ulimwengu wa roho watoto wa Mungu wana silaha. Tutaziangalia baadaye silaha katika vita ya kiroho. Tutazigusia silaha nyingi ambazo zipo, lazima tunazifahamu. Roho Mtakatifu anatupa neema ya kutembea kuweza kujua. Kwa hiyo katika siku ya leo ni lazima ujue kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Biblia inafunua mapambano ya kiroho. Je, wewe umeingizwa katika upande wa watoto wa Mungu kwenye vita ya kiroho? Je, uko kwenye upande wa washindi au unapambana kutoka upande wa kushindwa? Kuna wakati unaweza ukaona unapambana upande wa kushindwa, unatafuta ushindi katikati ya watoto wa washindi. Hapana, pambana kutoka winning side, winning side, winning side.
Kuna neema ambayo inaachiwa ya kuweza kushinda vita. Katika siku za mwisho tulizo nazo, kuna vita inaendelea, vita kati ya uovu, vita kati ya shetani. Anatafuta watu katika dakika hizi za mwisho ili aweze kuwaharibu. Ni uchaguzi wako, ni uamuzi wako kwamba nataka kuwa mmoja wa washindi. Unaweza ukachagua leo kuwa mmoja wa washindi, na kuna neema ya Mungu itaachiliwa juu yako. Kama ukichagua kuwa mmoja wa washindi, itaachiliwa juu yako, nawe utatiwa nguvu kushinda. Kama hujaokoka, ninakushauri uokoke. Ukiokoka, unaingia katika jeshi la Mungu na Yesu Kristo anakuwa komanda wa vita yako, vita dhidi ya watoto wako, vita kwenye ndoa yako, vita kwenye ofisi yako, vita kwenye kazi yako. Kazi ya Yesu Kristo itakuwa ni kukutia nguvu kushinda vita. Bwana Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Kama hujaokoka, unaweza ukafuatisha sala hii nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji rehema zako, ninaomba ukanisamehe. Bwana Yesu, nitakase maisha yangu, ukanifanye upya, nitengeneze leo, nifanye kuwa sehemu ya jeshi lako, nifanye kuwa sehemu ya watoto walio washindi, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, nipe neema ya kutembea katika washindi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeingia kwenye maisha yangu. Tawala maisha yangu kuanzia leo, nitie nguvu, fundisha vidole vyangu kupigana vita, fundisha mikono yangu kupigana vita, katika jina la Yesu Kristo. Kama unasumbuliwa na nguvu za adui, weka mkono wako kwenye kifua chako. Kama unasumbuliwa na magonjwa ya aina yoyote, weka mkono wako kwenye kifua chako. Nguvu za Mungu zitakuponya mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye ni mdhaifu katika mwili. Asante kwa ajili ya nguvu zako za uponyaji zilizo nyingi. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema ya uponyaji, ninaachilia neema ya uzima, ninaachilia neema ya afya kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu. Kila pepo, kila magonjwa, kila udhaifu, kila kupooza, kila namna ya magonjwa yoyote katika mwili, katika mifupa, kwa jina la Yesu yaachie, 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 yaachie katika jina la Yesu. Magonjwa yote, pepo, katika jina la Yesu, toeka, toeka. Maumivu ya kichwa, maumivu ya mikono, hali ya kupooza katika mwili, hali ya ulemavu katika mwili, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa masikio, katika jina la Yesu, uziwi katika jina la Yesu, upofu katika jina la Yesu, achia, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo kiziwi, pepo bubu, kwa jina la Yesu, toeka, achia katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ya infirmity, kila namna ya udhaifu wa mwili, udhaifu wa miguu, udhaifu wa vidole vya miguu, udhaifu wa tumbo, udhaifu wa vitu vyovyote ndani ya tumbo katika jina la Yesu, udhaifu wa ini, udhaifu wa bandama, udhaifu wa namna yoyote ndani ya tumbo katika jina la Yesu, iwe ni figo, iwe ni tumbo, iwe vidonda vya tumbo, iwe udhaifu wa namna yoyote, kwa jina la Yesu ninatamka kuanzia leo, achia katika jina la Yesu Kristo. Uzima wa Kristo ukaumbike, uzima wa Kristo ukaumbike. Rato saka yandele basia rata kaya daba saka yandele basia leka mandele bosoto laba resa kata yandele basia. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo, natangazia mateka uhuru wao wote waliofungwa na vifungo vya giza, wote waliofungwa na adui, kwa jina la Yesu nawatangazia uhuru leo, nawatangazia uhuru leo, nawatangazia uhuru leo. Natangaza uhuru leo, natangaza uhuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu. Rato kayandele. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Asante, asante kwa sababu Bwana umeponya watoto wako. Asante kwa sababu umefungua watoto wako. Asante kwa sababu umewaweka uhuru watoto wako. Rema sota lima kata yandele basia karabasaka yandele basia. Mshukuru Bwana mahali ulipo. Rima saro yandele bosa rata kaya mandele bosia. In the mighty name of Jesus. Mako rabasaka yandele bosa rakabasaka yandarabosa mando robosi karabasaka yandele bosa karababa lekata yagabosa kata. Yesu awe na wewe, Na baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Ushindi wa Kristo uende pamoja na wewe. Usishindwe. Vita ulioshindwa mwaka jana usishindwe tena. Vita ulioshindwa miaka yote usishindwe tena. Vita juu ya familia yako inakomeshwa katika jina la Yesu. Upako wa Roho Mtakatifu ukaende pamoja na wewe na ushindi wa Kristo ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia ushindi kwenye ndoa yako, ushindi kwenye familia yako, ushindi kwenye ofisi yako, ushindi kila mahali, kila kitu unachokifanya. Natamka ushindi wa kiungu katika jina la Yesu Kristo. Karabasaka yanderebosa repasaka yandarabasia makorabasaka yanderebosia lekabrada kata yandelebosatalaba ratakabasaka yandelebosia. We bless you, Jesus. Hallelujah.